E bwana, mambo vipi? Natumai uko poa. Mimi mwenyewe niko poa kinoma noma. Kama ni mara yako ya kwanza kutembelea YouTube channel yetu, tunakusihi fanya kitendo cha kiungwana kwa kubonyeza neno subscribe ili uendelee kwa update na kila product mpya ama video mpya ambayo tutakuletea. Na kama umeshafanya hivyo, tunakwambia karibu. E bwana, leo tuna mada kidogo nahitaji tu discuss ama tushare mimi na wewe hii mada. Leo nitakuelekeza jinsi gani ambavyo unaweza kununua bidhaa kwa kutumia simu yako ya mkononi bila wewe mwenyewe kusafiri. Unanunua bidhaa yoyote ambayo unahitaji kwa kutumia simu yako tu bila wewe mwenyewe kusafiri. Sasa jinsi gani ambavyo unaweza ukafanya, jinsi gani ufanye, leo nitakujuza machache kuhusu na nitaendelea kukujuza zaidi. Muhimu, baki nasi kwa kubonyeza neno subscribe ili tukuletee video mpya kila siku. Kwa hiyo leo nitakufundisha jinsi ya kununua bidhaa kwa kutumia Google. Kwa hiyo wengi mnaweza mkashangaa, je, Google kweli wanaweza kununua? Ni kweli, isipokuwa wengi tunatumia Google kuuliza tu maswali kwa yale ambayo tusiyoyahusu, lakini sisi kila mtu anatumia Google, lakini huenda asijue kwamba unaweza kununua bidhaa pia kupitia Google. Sasa leo acha tuingie moja kwa moja. Jamani, hii ni Google, Google ya kawaida, hata kwenye simu yako ipo. Kwa hiyo unaweza kuingia tu Google ukasearch, je, kitu gani unahitaji wewe mwenyewe. Kwa mimi kwa mfano naweza nikasema nahitaji kitu gani? Nahitaji mfano Bluetooth speaker, tufanye hivyo. Bluetooth, kwa hiyo nitaandika Bluetooth, zitakuja tena hapa. Okay, Bluetooth speaker hizi hapa, inakupa option lakini sijazikubali, kwa hiyo nitaingia kwenye picha ili nione zaidi. Yeah. Kwangu mimi ipi iko poa? Acha tuangalie hapa. Kama unavyoona imeniletea menu, kwa hiyo naweza nikaangalia ipi ambayo iko poa kwangu mimi hapa. Kwa mfano ni hapa nimeipenda. Okay, hii umeona, hii ndio ambayo nimeipenda. Kwa hiyo wacha tuingie, kama unavyoona, wacha tugeuze simu ili uweze kuona na wewe. Kwa hiyo hii ndio ambayo nimeipenda, na sitakuwa umeiona. Kwa hiyo nitaingia neno visit hili hapa. Okay. Sasa tayari nimefika kwenye visit hapa, simple page viewers. Okay. Acha tugeuze kidogo. Okay, hii hapa. Sasa unapoingia sehemu hii ni muhimu sana simu yako iweke kwenye muundo wa desktop mode, kwa sababu unapoiweka kwenye muundo wa desktop mode unaweza kuona vitu vingi sana kwa wakati mmoja unapoiweka kwenye desktop mode. Kwa hiyo wacha tuiweke hapa kwenye desktop mode. Kama unavyoona kuna neno desktop site, nisi nimeiona. Kwa kuwa huenda ikaja desktop mode ama desktop site, sio mbaya. Utakliki tu neno desktop site kwa simu yako hapa, na simu unaona ilivyobana, imebana. Kwa hiyo imeniletea vitu vingi kwa wakati mmoja kama mnavyoona. Speaker yetu ndio hii hapa. Nisi hapa tutakuwa umeiona vizuri. Kwa hiyo acha tuiangalie vizuri zaidi. Okay, ndio. Sasa kama nahitaji kununua sina shida na wala sipati tabu. Kama unavyoona hiyo nakwambia Amazon. Kwa hiyo mimi nita add to cart. Na hiyo umeona hii hapa kama dude la kubebea ile. Na simeliona ile dude la kubebea. Sasa ukisha kuingia hapa jamani, huenda ukajiuliza, je, bwana hichi kitu kinauzwa kiasi gani au vipi? Wanakuwekea bei jamani, bei wanakuwekea, ila kama unavyoona bei yake ni pound, wanauza pound 22 kama unavyoona imeniandikia pound 22. Yep, 22. Kwa hiyo ita add to cart, kwa sababu ni vitu vingine nimeviorodhesha hapa, kwa hiyo watanambia add to cart, sign up now. Okay, nahisi umeona kuna vitu vingine nimeviorodhesha, kwa hiyo wameniletea vyote kwa pamoja. Kwa hiyo hapa Kama mnavyoona menu yangu hii hapa wameniletea, kwa hiyo naweza nikajaza jina langu, nikajaza namba yangu ya simu, nikajaza password hapo, alafu nikari password, alafu itanipeleka moja kwa moja kwenye manunuzi. Sasa jinsi gani ya kwenda kusajili hapo kadi yako na ulipo, nitakuelekeza siku nyingine. Muhimu kusubscribe ili nikuletee video nyingine ya pili, ili uone jinsi gani nitakavyoenda kufanya manunuzi hiyo sehemu nyingine ya pili.